Hatuhitaji itikadi ya mtu. Sisi hatuhitaji mwenye afya njema au mwenye afya mgogoro. Sisi tunahitaji rais ambaye Mungu amemkusudia awe rais. Huyo ndio tunaomtaka sisi. Yule ambaye hajakusudiwa awe rais tunamshusha kuanzia huko alikopandishwa na kupanda mpaka mavumbini kwa jina la Yesu. Haleluya. Tutaenda kumpaka mafuta rais ambayo Mungu amemkusudia awe rais wetu. Na tutamwambia Roho Mtakatifu atuongoze Watanzania wote wapiga kura kuenda kumpigia rais wake kura. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ahusike. Unapopanga mstari kwenye kile kituo cha kupiga kura, Roho Mtakatifu akwambie weka tiki hapa, sio hapa. Akwambie nipo hapa, siko hapa. Maana Mungu haangalii kama mwanadamu aangaliavyo. Jicho la Mungu na la mwanadamu tofauti. Alichaguliwa Daudi, wote hawakuamini kwamba Daudi atakuja kuwa mfalme. Wakakaona ni kadogo akafai, kachunga ng'ombe akakachunga mbuzi akawezi kuwa kafalme. Haleluya. Lakini Mungu akasema ndio huyo mfalme. Najinyenyekesha na kuniomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Maana sasa nimeichagua nyumba hii na kuitakasa ili kwamba jina langu lipate kuwako huko milele. Mungu ameichagua Tanzania ili kwamba jina lake lipate kuwapo Tanzania milele. Tanzania ni nchi ya amani, ni kitovu cha amani na itabaki ni nchi ya amani milele. Haleluya. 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 Lakini pia kuna habari za Daniel na Nebukadreza nafikiri. Na mfalme Nebukadreza, mfalme wa Babeli nyakati hizo, alijifanya yeye ni kidume kweli kweli. Hebu sema kidume. Alimjua Mungu alafu alimweka Mungu kando. Alikuwa kila anapoota ndoto Daniel anamtabiria zile ndoto, alafu anaamini kabisa. Na yeye mwenyewe ameshawahi kutangaza kwamba katika muhula huu Mungu yoyote ambaye ataabudiwa kinyume na Mungu wa Daniel, huyo mtu atakufa. Haleluya. Siku ya siku akaja kuota ndoto mbaya kweli kweli, akaliota lisanamu la ajabu, sijui lina kichwa cha udongo, sijui macho ya chuma, sijui kuna shaba. Alafu kikatokea kitu juu mbinguni, jiwe likatokea likapiga ile sanamu ikasambaratika, kitu cha namna hiyo. Na kuna ndoto ingine akaiota tena kwamba kuna mtu mafisi kule na mambwa kule, utakuwa na wanyama pori, utakula majani, hautakuwa mwanadamu miaka 7 mpaka utakapojua kwamba aliye juu ndio anayemiliki falme za wanadamu. Na sisi tunataka tuwaonyeshe kwamba aliye juu ndio anayemiliki falme ya Tanzania, kwamba aliye juu ndio anayemuweka anayempenda kwenye kiti cha enzi. Kama alivyotandikwa Nebukadreza, na mwingine anaenda kutandikwa vile vile. Sema ninachukua lile pigo la Nebukadreza alilopigwa akaenda kuishi nyikani miaka 7, akawa anakula kama wanyama.
Ninamchukua rais wa Tanzania aliyekusudiwa na Mungu awe rais wa Tanzania kuanzia mwaka huu tarehe 25 mwezi wa 10 2015, ninamchukua, ninakupaka mafuta, wewe ni rais, wewe ni rais, hata wafanyeje, wewe ni rais. Ninakupaka mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakuweka kwenye kiti cha enzi, Ikulu ya Tanzania, ninakuweka hapo, ninakuvika upako wa ushindi mkubwa, ushindi wa kishindo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Pokea ushindi, ushindi wa kishindo, pokea ushindi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mamilioni ya Watanzania ya kuone wewe, ya kuone wewe, ya kuchagua wewe, ya kukubali wewe, ya kuamini wewe, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukawashushe wote wanaotegemeaga nguvu za giza, nguvu za wachawi. Haleluya. Maana mara ya kwanza Mungu alijifanya kama haoni hivi, wakaenda kwa waganga wa kienyeji, kweli wakawa marais, kweli wakawa wabunge, kweli wakawa madiwani. Wakaenda mara ya pili, wakaona bado Mungu haoni. Haleluya. Wameenda mara ya tatu, mara ya tatu Mungu anataka kuwaonyesha kwamba anaona. Haleluya. Haleluya. Tunaenda kuwashusha. Sema ninakukamata rais uliotoka kuzimu, uliotoka kuzimu ili uwe rais, ninakushusha mpaka mavumbini kwa jina la Yesu. Ninakukamata wewe mbunge unayegombea ubunge ili uwe mbunge kwa tiketi ya kuzimu, ninakukamata, ninakushusha mpaka mavumbini kwa jina la Yesu. Ninakukamata wewe mgombea wa udiwani kwa tiketi Ili wasijue ni akina nani wamekuja. Sema mimi ni upepo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunawakamata tume ya uchaguzi. Tunawakamata wote. Tunawaweka chini ya miguu yetu. Tunawavuruga kabisa. Kila hila iliyokusudiwa, mchezo mchafu mliokusudia, mchezo mbaya mliokusudia kumnyang'anya haki mwenye haki, tunawavuruga kabisa. Jambo hilo halitakuwa wala halitasimama. Mmetumwa kulaani, vinywa vyenu vibariki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu twende tukawavuruge kila mipango wanayoipanga gizani, ili kwamba huyu mwenye haki wabadilishe wampe mwingine. Twende tukawavuruge. Kamata akili zao zivuruge, alafu ziambie ninakuamrisha fanya alichokikusudia Yesu peke yake. Kamata kinywa chake kivuruge, kiamrishe fanya alichokusudia Yesu peke yake. Kamata kumbukumbu.